Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la Uwakala wa Meli nchini Tasac limesema lipo tayari kurekebisha, kuhamasisha na kutoa elimu kwa watumiaji wa vyombo vya usafiri wa maji, lengo likiwa ni kuwasaidia na kuepusha ajali zisizokuwa za lazima. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Tasac amesema shirika hilo linapambana kuhakikisha kwamba linaongoza katika usimamizi wa usafiri wa majini na kusaidia Tanzania kuingia mfumo bora wa usafirishaji kote duniani. Mwenyekiti huyo ameyasema hayo muda mfupi baada ya kutembelea kivuko cha MV Temesa hapa jijini Mwanza.
Laini kuna mambo ambayo tunaweza kuelekeza, tunaelekeza. Hapa tumekuja, tumejionea, kimsingi kivuko kiko vizuri na mambo mengi yanaonekana yamekaa vizuri sana. Ni mambo madogo madogo tu ambayo ni ya kawaida ya kufanyia kazi, lakini pia utaratibu ambao unaendeshwa hapa unazingatia kimsingi kwa kiasi kikubwa sana masuala ya usalama, ikiwa ni pamoja na kusitisha huduma ikifika saa 1 jioni. Nadhani ni utaratibu mzuri, lakini la msingi kubwa tunawapongeza wenzetu pia wa TEMESA kwa sababu huduma wanayoitoa hapa kweli ni huduma. Kivuko kinasubiri abiria. Unafahamu, sio abiria wanasubiri kivuko. Kivuko kinasubiri abiria, kinaenda kwa ratiba. Wasafiri sio wengi sana, lakini bado TEMESA wameendelea kutoa huduma kwa ajili ya kurahisisha na kuboresha maisha ya wananchi. Nadhani hilo ni la msingi na ni la kupongeza kwa serikali kwa ujumla.
Kaimu meneja wa wakala wa ufundi na umeme mkoani Mwanza amesema kwa sasa vivuko vyote 10 vipo kwenye mfumo wa kielektroniki katika ukusanyaji wa mapato na kuongeza kwamba kuna baadhi ya changamoto ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi.
Taratibu za kutengeneza hizo ofisi za kupumzikia, jengo la kupumzikia abiria na sehemu ya kukatia tiketi zipo katika utaratibu wa kuweza kushughulikia katika matengenezo ya haraka. Kwa hiyo ni plani ambayo ipo na hilo tumeliona kama wakala. Kwa hiyo plani itatekelezwa na ule ushauri ambao TASAC wametupatia tutautekeleza kwa wakati.
Aidha, meneja wa usajili, ukaguzi na udhibiti wa usalama wa vyombo vya majini kutoka Tasac amesema pamoja na mambo mengine ni wajibu wa Tasac kukagua vyombo vyote vya majini kabla na baada ya kutoa huduma zake.
Kwa ujumla kuhusu usalama wa vyombo vya majini na hasa hizi feri ambazo kwa leo tuko hapa Kamaa, kuna mambo ya msingi ambayo tungependa kusisitiza. Kwanza, hizi feri kabla ya operate tunataka ziwe zimekaguliwa na wakaguzi wa TASAC na kupewa vyeti stahiki vya ubora ambavyo vinaviruhusu kuoperate, ambazo kama tunaona hivi hizi feri za hapa zinakidhi hivyo. Lakini pia kuna mambo ya msingi ambayo tunataka yafanyike hapa ili kuongeza usalama wa hizi feri. Kwanza ni kudhibiti namna ya upakiaji wa abiria kwenye feri. Kuwepo na ile system ya kukaunti watu wanaotakiwa kuingia kwenye feri kabla ya feri haijaondoka, kwa maana ya kuzingatia ukomo wa kubeba feri, na pia kuhakikisha kwamba wanatali aina ya mizigo au magari yanayoingia kwenye feri kulingana na uzito wa kubeba feri. Lakini pia wazingatie utaratibu wa upakiaji. Wakati wanapopakia, kitu cha kwanza kinachotakiwa ni magari yapangwe kwenye feri kabla ya abiria baadaye kuja kupanda kwenye feri ili feri iondoke. Lakini wanapofika upande wa pili wa feri, watu wanaotakiwa kwanza, watu wanatakiwa watoke kwanza kwenye feri na baadaye ndio magari yatoke kwenye feri, ili kuzuia mwingiliano wa watu wanaingia na magari yanatembea ili. Na pia sehemu wakati feri inapokuwa ina move, inapokuwa inawavusha, basi manahodha na wasimamizi wa feri wanatakiwa wahakikishe watu wanakaa maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya watu kukaa.
Mimi naitwa Jonathan Musa.
E bwana, umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Subscribe MCL Digital.